FPCT Nzovwe Mbeya yaandika historia katika kilele cha sikukuu ya wanawake UWW. Mnamo tarehe 16 Agosti mwaka 2026, siku hiyo ilikuwa ni siku ya hitimisho la kilele cha mwanamke au sikukuu ya wanawake. Kanisa la FPCT Tanzania na duniani kote limehitimisha kwa mafanikio makubwa wiki ya wanawake UWW, huku wanawake katika kanisa la FPCT Nzovwe Mbeya wakishiriki kwa hamasa kubwa katika shughuli mbalimbali za kuhitimisha siku hiyo muhimu walizokuwa wakizifanya wanawake hao. Katika kilele hicho, wanawake walionyesha mwamko mkubwa wa kiroho na moyo wa utumishi. Wiki hilo liliambatana na semina ya neno la Mungu iliyofanyika kwa siku 3. Mafundisho hayo yalitolewa na mtumishi wa Mungu Mama Mchungaji Kapesa kutoka misheni ya Iyunga na Parisha Mwakibete.
Ambaye tunapambana naye usiku na mchana, ana mbinu nyingi ambazo anamwaga ukame makanisani na kwa mtu mmoja mmoja. Kama mtu alikuwa ni mwombaji, unakuta anaacha kuomba. Kama mtu alikuwa ni mhudhuriaji mzuri wa ibada, anahudhuria vizuri ibada. Kama mtu alikuwa anapenda huduma mbalimbali, unashangaa zile huduma zinapukuchika, zinapukuchika. Anatembelewa na huyu adui yetu.
Akifundisha kuhusu umuhimu wa kila mmoja kukaa katika nafasi yake na kutimiza wajibu wake katika utumishi wa Mungu, Mama Mchungaji Kapesa aliwahimiza wanawake kuwa na bidii katika kazi za mikono na kujishughulisha na shughuli mbalimbali zenye manufaa kwao, familia na jamii. Mbali na mafundisho ya neno la Mungu, shughuli mbalimbali ziliendelea katika siku hiyo zikiwemo uimbaji, maigizo,
Asante kwani watu wamhamasisha Mdogo Salome, hayo mambo ni wanayaweza, sio sisi.
Kuhusu michango, mke wangu, unavyosema ni kweli.
Ni kweli baba, Ni kweli mume wangu. Nakupenda. Pale. Eh.
Pendeze mke wangu, utasuka zaidi ya hivi.
Nakupenda mume wangu.
Pamoja na kuwategemeza watumishi wa Mungu. Shughuli hizo ziliifanya siku hiyo kuwa ya furaha, ushirika na kujenga umoja miongoni mwa waumini. Mwenyeji wa kanisa hilo, Mchungaji Kiongozi Edwin Mwakamsale, aliwapongeza na kuwashukuru wanawake wote kwa moyo wao wa utumishi na ushiriki wao katika kufanikisha shughuli hizo. Pia aliwaombea ulinzi, afya njema na baraka nyingi katika maisha yao na huduma zao. Baada ya shughuli hizo, washirika walipata nafasi ya kushiriki chakula cha pamoja kabla ya kuagana. Kwa ujumla, kilele cha wiki ya wanawake UWW katika kanisa la FPCT Nzovwe Mbeya kimekuwa siku ya kipekee iliyojaa furaha kwa washirika wote. Ni tukio lililoacha kumbukumbu na kuandika historia katika kanisa hilo. Makala hii imeandaliwa nami Sayota Anko Sayos.